Daktari hauishi kwa kusoma tu darasani, kuna mafunzo ya vitendo. Kwa hiyo mafunzo ya vitendo yote walikuwa wakiyapatia Hospitali ya Taifa Muhimbili, na mnakumbuka walianza kwa kipindi kama cha miaka 2 ya nyuma, ambapo nchini kwao kulitokea shida. Kwa hiyo wao walikuwa hawawezi kuendelea na mafunzo pale. Kwa hiyo kama taifa Tanzania na sisi Muhimbili hospitali tuliweza kuwapokea ili waweze kuendelea na mafunzo yao, na leo tuko hapa tukishukuru kwamba wameweza kumaliza mafunzo na tunasema tunafurahia wamegraduate. Lakini Tanzania imekuwa ikipokea wanafunzi wengi wa mafunzo kwa vitendo. Nikitolea mfano tu mimi pale Hospitali ya Taifa Muhimbili tumekuwa pia na wanafunzi kutoka South Africa wakifanya mafunzo kwa vitendo. Kwa hiyo sasa ni wao pia wana uhuru wa kuamua ni wapi watapenda kufanya mafunzo kwa vitendo kwa taratibu za nchi zinavyoruhusu.
And specifically thank those Tanzanian friends who have been very helpful in accommodating our students in the University of Muhimbili, all the teachers who took part in the activities and the training of these students. We are very satisfied with the training. We are satisfied with the friendship with Tanzanian scholars and academicians.
At Sudan, but unfortunately, due to the war in Sudan, we have to stop and come here to Tanzania, which is very beautiful place. The sea, the culture, the people are very nice and so kind for us. We stay here like 2 years, and today is our last day. Today is our graduation. We love Tanzanian people. They are so nice, so kind.